Na hali ya taharuki ingali imetanda katika eneo la Kainuk katika mpaka wa Pokot na Turkana kwa siku ya tano sasa, huku milio ya risasi ikiendelea kusikika na shughuli zikitatizika. Wavamizi wanaoaminika kutoka kaunti jirani wamempiga risasi na kumjeruhi afisa mmoja wa usalama na kutoweka na mifugo, kama anavyotueleza Cheboit Emmanuel.
Ndio hali iliyoshuhudiwa katika eneo la Kainuk mpakani mwa Pokot Magharibi na Turkana. Milio ya risasi ilisikika kila pande. Utovu huo wa usalama umeshuhudiwa kwa muda wa wiki moja sasa, maafa yakizidi kushuhudiwa.
Mashambulizi yamesumbua tangu tarehe 12. Kainuk imekuwa ni sehemu ya vita.
Shughuli za kibiashara na usafiri zilitatizika. Kuhusiana na hayo, wakaazi wa Kainuk wamefanya maandamano wakilalamikia serikali wachukulie hatua viongozi wanaochochea mapigano hayo.
Sisi kama wafanyabiashara ya Kainuk tumepoteza mali yetu, hatujaenda soko, hatujaenda kuleta vitu ya maduka, kitu ambaye imeathiri pakubwa kabisa ni mambo ya vita.
We have enjoyed peace for 4 years now, until when the Pokots began to distort this peace by taking goats from Kakong village in Lobokat ward.
Malori ya kusafirisha mafuta ghafi kutoka Lokichar hadi Mombasa yalipatikana katika panda shuka hii na yakatatiza usafiri kwa muda wa saa 4. Kufikia sasa, maafisa wa usalama wamelazimika kutumia gari hili ambalo pia limemiminiwa risasi kushika doria katika barabara ya Kainuk hadi Kalemorok na lami nyeusi. Wakazi wanataka serikali isaidie kuimarisha usalama kati ya jamii hizi zinazozozana.